Imekaa sawa kabisa. Nimepata nafasi pia ya kuweza kumtafuta Jenifer Mgendi, legend wa gospel, kuweza kutaka kujua ongezeko hili la waimbaji tunaona kila inapoitwa leo limekuwa lina maana gani hasa yeye kama legend, kwa sababu kuna aina ya mziki ambao walikuwa wanaufanya wao katika miaka yao, na sasa hivi pia kuna vijana wapya kabisa. Mziki umekuwa umeshuka, upo katikati au umeondoka kabisa. Jenifer Mgendi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi mtangazaji wetu Boniphase Magupa. Mungu akubariki kwa swali lako. Ninachoweza kusema mimi ni kwamba naona hatuko vibaya, tuko vizuri. Tuko tu vizuri kwa sababu muziki unaendelea, watu wanaendelea kutoa nyimbo, waimbaji wanaendelea kuibuka wapya na wa zamani wanaendelea kutoa vitu vipya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naona mziki labda umekuwa umerudi nyuma ama umedumaa. Mimi naona unaenda mbele, mradi neno la Mungu lipo na watu wanaendelea kuliimba, basi tunasonga mbele. Lakini tu changamoto nadhani inakuwa ni kwenye upande wa mazoea. Unajua, ukishazoea kitu fulani, kukiwa kuna mabadiliko kidogo, lazima watu wanakuwa kidogo na kama si malalamiko, ila wanakuwa kidogo wanaona kwamba mbona kama hatuendi au mbona kama tumerudi nyuma. Lakini ni swala tu la wakati, nyakati zimebadilika, nyakati zimebadilika. Kwa hiyo vitu haviwezi kuwa vile vile ambavyo umezoea kuvisikia masikioni mwako, ama mimi nimezoea kuvisikia. Kunakuwa kuna mabadiliko, muziki inabadilika, studio zinabadilika, teknolojia inabadilika, watu wanabadilika. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vingi, ila lisilobadilika ni lile neno tu la Mungu ndio halibadiliki, lakini namna ya uwasilishaji, namna ya vitu mbalimbali inabadilika. Kwa hiyo hiyo inawapa shida watu wengi, ndio utakuta wanasema kwamba siku hizi mbona mwimbi kama zamani, na sio huko tu, hata sisi tunaulizwa mbona hamuimbi kama zamani, mbona hata midundo sio kama zamani, hampigi kama zamani, hamtungi kama zamani. Kunakuwa kuna vitu tu vingi watu wanakuwa wanasema sema, lakini ninachoweza kusema ni kwamba muziki inaenda mbele. Watu sasa hivi kama unavyoona, Mungu ameinua watu wengine, kizazi kingine cha vijana wanaimba live zaidi na sisi tunaoimba vile ambavyo tumekuwa tukiimba, na sisi tunaendelea kuimba kumtukuza Mungu. Kwa hiyo gurudumu linasonga mbele, gurudumu linaenda mbele, yaani mradi watu wanaendelea kuhitaji neno la Mungu, watu bado wanahitaji faraja. Kila mtu amepewa.
Kuna yale mazoea ambayo watu wamekuwa nayo toka enzi hizo, so wakiona kuna mabadiliko yanajitokeza, so wanahisi kama kitu fulani hivi cha tofauti sana. So mengi yamezungumzwa hapa na Jenifer Mgendi kwamba kila mmoja ameitwa kwa eneo lake na utapokea kwa sehemu yako kutokana na kile ambacho mwimbaji anakufikishia, iwe ni wa sasa, iwe ni wa zamani, iwe ndio anayechipukia, yani namna yoyote ile, kila mtu anakuja na meseji yake inakusaidia, na tukubali pia mabadiliko yapo.